Uchafuzi wa hewa ulivunja ndoto za maisha ya Natasha. Aliwahi kuwa mkufunzi wa kuendesha baskeli mjini Brussels, lakini muda aliotumia katika saa za msongamano wa magari ulisababisha madhara kwenye mapafu yake.
Je me suis réveillée pendant la nuit, j'arrivais plus à respirer.
Nilikuwa nikiamka usiku na kung'ang'ana kupumua.
Ça m'est arrivé en fait plusieurs fois, donc j'ai été voir mon médecin.
Ilitokea mara kadhaa, hivyo nikaenda kumwona daktari wangu.
Plus ou moins, m'a dit que c'était lié à la qualité de l'air, donc ça m'a fortement interrogée sur le métier que je faisais à l'époque.
Mara kadhaa aliniambia ilitokana na ubora wa hewa, kwa hivyo hii ilinilazimu kutafakari upya kuhusu kazi yangu.
Natasha alianza kazi mpya kwenye sekta ya elimu na sasa anafuata njia itakayomsaidia. Siyo yeye pekee anayetafuta hewa safi. Watafiti wa DW waligundua kuwa mwaka jana asilimia 98 ya watu barani Ulaya waliishi katika maeneo ambayo viwango vya uchafuzi wa hewa vinazidi mapendekezo ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Paris, Barcelona na Athens ndiyo miji iliyoathirika zaidi, pamoja na sehemu za Poland zinazozalisha makaa ya mawe na eneo la Italia kaskazini karibu na Milan. Viwanda, usafiri, kilimo na joto linalotokana na shughuli za moto majumbani, vyote vinachangia uchafuzi wa hewa.
They are costs on ecosystem damage, on public health costs, work days lost.
Kuna gharama za uharibifu wa mfumo wa mazingira kwa gharama za afya ya umma, siku za kazi zilizopotea. Kuna gharama ya wazi juu ya uharibifu wa misitu.
There is a clear cost on forestry damages.
Kuna gharama ya uharibifu wa urithi wa kitamaduni na athari kwa afya zetu, na gharama kwa fedha zetu ni kubwa.
There is a cost on cultural heritage damage. The impacts on our health and on our finances are huge.
Na watafiti wanasema hayo siyo yote. Sasa Ulaya inajaribu kuboresha mapungufu hayo. Tume ya Ulaya inapendekeza vikwazo vikali vya kisheria kwa viwango vya uchafuzi wa hewa na mipango ya kurahisisha wananchi kudai fidia kwa uvunjaji sheria. Baadhi ya wabunge wa Umoja wa Ulaya wanashinikiza kuwekwa vikwazo vikali zaidi.
And what we would want, it's clean air aligned with the protection of the health of our citizens, and then follow up the criteria of the World Health Organization, and basically it's follow up the criteria of the science.
Tunachotaka ni hewa safi inayoendana na ulinzi wa afya ya raia wetu, na kisha kufuata vigezo vya Shirika la Afya Ulimwenguni, na kimsingi ni kufuata vigezo vya kisayansi.
Air pollution is like a slow motion pandemic.
Uchafuzi wa hewa ni kama janga la mwendo wa pole, tunamaanisha juu ya upana wa athari zake.
We are talking about this kind of size.
Lakini bado serikali za Ulaya zina rekodi mbaya.
Most EU member states have broken the bloc's current air pollution laws in the past, and some have even faced hefty fines.
Wanachama wengi wa EU walivunja sheria za sasa za umoja huo za uchafuzi wa hewa katika siku za nyuma, na wengine wamekabiliwa na faini kubwa.
Wakati huo huo, sera za kupinga uchafuzi wa mazingira kama vile kupiga marufuku magari yaliyochakaa au kuzuia uzalishaji wa mazao ya kilimo, wakati mwingine huonekana kama ubaguzi na mara nyingi hukabiliwa na upinzani wa umma. Hayo yote yanamaanisha kuwa matumaini ya kupungua kwa uchafuzi wa hewa huenda yasitimie na huenda ikachukua miaka kabla ya Ulaya kuweza kusafisha hewa yake.